Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. No bla bla. Tuko na GODLISTEN MURRO, tunakwenda kuzungumza kimichezo michezo zaidi. Data Sports no bla bla. Na ndio maana kila wakati bwana tunakupa watu ambao wanaweza kukupa kilicho bora zaidi, na sio bora taarifa, bali ni taarifa bora kutoka kwao. Miongoni mwao ni GODLISTEN MURRO. Bwana, uko vizuri mzee?
Niko vizuri sana mzee wangu, niko vizuri sana El Tractor.
Ndio. Bwana, hiki ni kipindi cha tetesi na mambo yanazidi pia kupamba moto kweli kweli.
Ya, sahi sahi.
Tulizungumza hapa na wewe ukiwa mzungumzaji mkuu kuhusiana na Yanga Afrika, nafasi ambazo anatakiwa ongeze nguvu. Ulisema bwana Yanga Afrika kwa jinsi ambavyo naona usajili wao umefanya vizuri sana, lakini sehemu ambazo zinatakiwa kuongeza nguvu ni pamoja na eneo la ushambuliaji, yani kutafuta striker ambaye anaweza akasimama, na hivi ambavyo sasa hivi kuna tetesi za Mayele kuondoka, lazima apatikane mtu ambaye anaweza akachukua nafasi yake, hata kama sio kwa 100%, lakini akashika kwa asilimia hata 50, 60 hivi ya bwana.
Sahi. Sahi. Naam. Sawa.
Nadhani zimeibuka tena tetesi.
Zimeibuka tena kwa wataalamu waliosoma Cuba.
Yes, Yanga Afrika ya kuna tetesi bwana kuhusiana na George Mpole, inasemekana yupo katika mawindo ya Yanga Afrika.
Aha. Naam.
Yanga Afrika bwana wanamhitaji George Mpole kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu, kuwasaidia kina Kennedy Musonda na wachezaji wengine katika klabu hiyo Yanga Afrika.
Naam.
Tuanzie hapo. Watu wanataka pia wamfahamu George Mpole, lakini pia George Mpole akitua Yanga, kwa jinsi ambavyo unamfuatilia na kumuona, anaweza akasaidia Yanga Afrika hasa katika mashindano ya kimataifa na ligi kuu Tanzania bara. Ndio.
Cisco, of course, hata mimi mwenyewe nimeshtuka kidogo. Japo nilikuwa nafahamu kwamba kuna tetesi George Mpole anaweza akarejea NBC Premier League.
Ndio.
Nafikiri wakati inabatizwa jina kwa mara ya kwanza, yeye ndo top scorer wa kwanza wa michuano ya ligi ya NBC. Kwa hiyo nafikiri kwenye vitabu vya NBC kijana yupo.
NBC Premier League, yes. Ndio.
Na utakumbuka mtu ambaye alikimbizana naye sana kwenye hizo mbio ndo Fiston Mayele, ambaye ndio inatajwa asilimia nyingi sana za kuondoka.
Fiston Mayele, yes. Za kuondoka, yeah.
Yes, nafikiri ukimgusa George Mpole ni moja kati ya mastreka wazawa ambao walijipatia umaarufu mkubwa sana msimu wa 21-22, hasa kwa rani yake ya kukimbilia kiatu cha dhahabu ilivyokuwa.
Ndio.
Timu ambayo ilionekana ni ya kawaida, isingekuwa labda na maplaymaker bora sana kumfanya awe vile, na juhudi binafsi.
Yes, ndio.
Mwisho wa siku alimaliza msimu na bao 17 dhidi ya mpinzani wake ambaye alikuwa ana bao Fiston Kalala ambaye alikuwa na bao ngapi?
Fiston Kalala Mayele 16.
16. Kwa sababu nyakati za hivi karibuni wageni wamekuwa wakichukua sana viatu vya dhahabu. Ukiangalia Kagere alichukua mara mbili, baada ya Kagere akachukua Bocco, baada ya Bocco George Mpole. So unaona walivyopishana hapo eh? Yes, kwa utaona at least wazao walianza kuingia kwenye kinyang'anyiro.
Yes.
Nafikiri kwa George Mpole last season inaweza ikawa hakufuatiliwa sana kwa sababu alikuwa Saint Eloi Lupopo.
Ndio.
Na bado ukitazama kwenye michezo ambayo Saint Eloi Lupopo walicheza, George hakuwa na nafasi kubwa sana ya kuanza na alicheza michezo michache sana ndani ya Saint Eloi Lupopo. Kwa hiyo tunaweza tukasema kitu ambacho tulikitarajia kutoka kwake baada ya Geita, kwanza wengi walimhusisha na hizi klabu kubwa tatu kwa maana zenye kufuatiliwa sana, Simba, Young Africans pamoja na Azam FC, na wakiamini labda angekwenda Simba, wakaangalia kweli Simba alikuwa anaondoka, Kagere tayari alishaondoka, Mugalu alishaondoka, Bocco alikuwa jua la jioni tayari yuko kwenye nyakati zake za mwisho tunaweza tukasema, lakini energy yake inaweza ikasababisha hata misimu mitano mbele ukaendelea kumuona.
Ndio. Na Azam FC. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa George Mpole ilitarajiwa labda angeweza akatua pale, lakini ikaonekana labda interest za klabu hazikuwa hivyo. Kwa Young Africans tayari ulikuwa una striker ambaye ni striker kiongozi, anakupa unachokihitaji katika wakati husika, Fiston.
Ndio.
The same applied kwa Azam. Nafikiri tayari ilikuwa ina strikers watatu ndani ya kikosi. Ulikuwa na Idris Ilunga Mbombo, ulikuwa na Roger Kola, ulikuwa na Prince Mpumelelo Dube, bado ulikuwa na kina Chilunda sijui.
Mwana wa mfalme.
Kwa hiyo nafikiri chekecho lile, tathmini zao bwana, nafikiri tunaweza tukaenda na hawa kwenye msimu. Kwa hiyo nafikiri plus maslahi mazuri ambayo alikuwa ameahidiwa Saint Eloi Lupopo, akaamua kuchagua njia yake na sio dhambi.
Ndio.
Lakini kuhusishwa kwake na Young Africans inaweza isiwe story ya kushtua sana, lakini ikaleta faida nyingine kwa sababu atasajiliwa, kumbuka, kama mchezaji mzawa ambaye hakuna limitation, hakuna mipaka.
Yes.
Kwa kundi la wachezaji wazawa hawajawekewa limit kwamba wanatakiwa waishie 10, wanatakiwa waishie 20. Kwa hiyo unaweza ukampata yeye kama mojawapo kati ya strikers ambao tayari ameshapata uzoefu mkubwa, ameshashiriki katika mazingira tofauti tofauti, Linafoot tayari ya Congo, NBC Premier League kwa mafanikio makubwa yake binafsi as a player, lakini hata klabu aliifikisha katika nafasi nzuri, magoli yake yalivuna pointi ambazo ziliwawezesha Geita kubakia katika nafasi salama.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unamuona ni mchezaji ambaye kama anakuja kuongeza nguvu kwenye klabu ambayo ina demand depth, inahitaji upana wa kikosi, haimaanishi lazima aje aanze. Utakapotaja George Mpole wengi watatarajia kuona anakuja kuwa striker kiongozi, lakini kwa statistics zake, kwa takwimu zake, bao 17 ambazo alizifunga wakati msimu wa 21-22 zinaweza zisijirudie, akakupa labda bao 10, bao 8, lakini zikawa na umuhimu katika michezo husika, kwa sababu utakuwa na michezo ya ndani 30 ya ligi, una FA michezo inaweza kuwa mpaka 7 kama unafika finali, sijui utagusa michuano ya Champions League, kwa sababu watacheza Champions League, utahitaji kuwa na depth katika eneo hilo, na katika depth utahitaji kuwa na mchezaji ambaye tayari anafahamu mazingira ya kupambania namba, mazingira ya kutumia nafasi kadhaa kwa ajili ya club.
Anakuja kuanza, ndio. Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Nafikiri kwa George Mpole kama kweli anahusishwa na hicho na kikatimia, kwangu mimi haitakuwa surprise, kwa sababu tayari alishatengeneza daraja la kucheza klabu za aina hiyo, japo kuna vijana wa aina yake ambao wamewahi kufanya katika level yake, lakini walivyokuja katika hizi timu kubwa kuna namna viatu havikuwatosha.
Okay. Okay. Ndio. Ndio. Walipotea. Yes.
Unakumbuka kina Chazi Ilanfya, unakumbuka kina Salim Aye walikuja mjini huko, kina KMC na kadhalika.
Ndio.
Vijana wengi walikushindwa kuja kukompiti kwenye hivi vilabu, kina Adam Salamba kama unakumbuka.
Yeah.
Nafikiri kutokana labda na pressure, inaweza kutokana pia na malengo makubwa ya vilabu vyetu, kwa sababu tukumbuke vilabu vyetu havitusubiri, mara nyingi havitoi fursa ya kuwasubiri wachezaji wakue katika renki, yani bwana acheze mechi 10 tumwangalie, 20 tumpe nafasi, wanakutaka uje ready made.
Ndio. Okay.
Nafikiri kwa George Mpole, kwa wachezaji wazawa, kwa wachezaji wa Kitanzania, ni mmoja kati ya vijana ambao sidhani kama anakuja kusubiriwa akue.
Ndio.
Ni ready made player, atakuja ingia kwenye nafasi tuonyeshe.
Ndio.
Mechi 10, rekodi zako haziko sawa bwana, nafasi yako inaweza ikawa finyu kwenye kikosi. Na kwa sababu wanakimbizana na zile level ama standard ambazo walizifikia msimu uliopita, lazima player atatakiwa pia kukimbizana na standard hizo hizo.
Msimu uliopita, ndio.
Anakutana na kocha mpya, hakuna kitu ambacho cha ziada ambacho unaweza kukizungumza zaidi ya wao kwenda kumiti kwenye requirement zao.
Ndio.
Wanakutana kwenye mahitaji na kuhitaji wewe unipe goals, kwa sababu kumbuka nilikwambia binafsi mimi si mfuasi wa striker akapiga assist. Akipiga assist, yes, well and good, ameisaidia timu yake. Karudi kukaba ni mfumo unavyotaka. Sijui kutengeneza shape ya timu ni sawa, lakini namba zako mzee.
Zinazungumzaje?
Data Sports si watu no bla bla.
Yes.
Je, tukirudi kwenye Data Sports tutazungumza okay, half ya msimu imeisha.
Hatuwezi kumjaji striker kwa kuzuia.
Mechi 15. Alikuja kuwa anasaidia sana timu kwenye kuzuia, sijui pale kwenye eneo la kiungo, lakini mechi hizi 15 za half ya msimu, bwana amepiga goli zake 7. That's well. Mechi ya ngapi ya 25 na bao zake 11. Na hizo bao zimeivusha timu katika maeneo mangapi?
Ndio.
Kumbuka Mayele alikuwa na nafikiri last season kawini karibia pointi 25 kama sio 27 ambazo ameziwini kwa magoli yake mwenyewe. Kwa hiyo
Okay.
ni role ambayo kwa striker yoyote ile ndio primary role, yani ndio kazi ya msingi, kazi yake namba moja. Kwa hiyo nafikiri kuhusishwa kwake sio shida sana.
Ndio.
Shida ni kuja kukop sasa. Young Africans sio Geita Gold, eh? Young Africans sio timu ambazo zilikuwa za level ile ya mid table, katikati ya msimamo.
Okay.
Kwa hiyo kwa uzoefu tayari ambao alikuwa nao George Mpole, atakachokuja kukifanya ni kuja kutuprove kwamba haikuwa fluke, haikuwa jambo ambalo limekuja kama mlipuko tu kuwa top scorer akiwa Geita. Ilikuwa ni standard yake ambayo ameiseti. Na kwa sababu Saint Eloi Lupopo hakutoka na records nzuri, inaweza ikawa pia ni eneo lingine la kuja kufufua matumaini yake, kufufua ile standard yake.
Ndio.
Na tumegusia hapo kwamba yeye ni mzawa, nafasi za wazawa ziko unlimited, hazina kikomo.
Okay.
Kwa hiyo Hata kama watakuwa wanataka kushusha striker mwingine, hapo sasa utagusa kwenye mahitaji ya mchezaji kutoka kwa klabu, mishahara, bonus, unaweza kumlea mchezaji, unaweza kudili na gharama zake, hata kama unashusha striker mwingine wa kigeni, lakini pia kwa kuwa na mtu kama George Mpole mzawa ndani ya kikosi, ni kama vile wanakuja kutibu matatizo ambayo walitamani sana wayatibu kwa mastrika wa nyumbani kina Crispin Ngushi, lakini ameshindikana.
Ndio. Ndio. Okay.
Wana kijana mdogo Clement Mzize, huwezi kumbebesha majukumu ya michezo 20 ijayo.
Yes, ni kweli.
Huwezi kumbebesha majukumu ya michezo mikubwa ya Afrika labda mitano ambayo ni crucial au hata miwili crucial. Hii hatua inabidi tuvuke hii, hutambebesha majukumu yao. Lakini nafikiri kwa George Mpole aje atuletee majibu ya kitendawili kilichowashinda hawa kina Crispin Ngushi.
Kina Crispin Ngushi, yes.
Kwa hiyo nafikiri kwake, hata mimi kama akisajiliwa nafikiri nitafurahi kama kuona mtoto wa Kitanzania anakwenda kukomazwa zaidi sasa na michuano mikubwa kama hii ya CAF Champions.
Anapata nafasi ya CAF.
Kwa sababu ukimtoa John Raphael Bocco, hawa mastrika wote waliobakia hawa kina Mateo Anthony hawa akina Crispin Ngushi, sijui njoo kina Salamba, kina Reliant Lusajo, bado hawana ile consistency, mwendelezo wao katika hasa mashindano makubwa ambayo vilabu vyao vinashiriki.
Ndio. Akina Salamba, yes. Okay.
Naam.
Bana, umezungumza vizuri sana Godlisten Murro, na mimi nimekuelewa.
Naam.
Kikubwa kama unavyosema, tumuombee tu kama atapata kweli nafasi aonyeshe vizuri, na mwisho wa siku bwana asiendelee pia kutuaminisha kwamba wanapokuwa kwenye timu ndogo za mikoani wanafanya vizuri, wakija Dar es Salaam shughuli imekwisha.
Naam. Naam. Sahihi. Sahihi. Pressure inawameza.
Ndio.
Naam.
Bwana ni Godlisten Murro huyo, tumezungumza kisport sport zaidi, umepata kuelewa mengi na hizi tetesi za George Mpole kuhusishwa na klabu ya Yanga Afrika. Tusubiri kuona ikitokea dili hili limetiki, nini ambacho wananchi watafaidika nacho kutoka kwake George Mpole. Kumbukwe Dominic Salamba nishawahi kuzungumza naye kuhusiana na tetesi kadha wa kadha zilitokea, lakini pia Ramadhani Mbwaduke tulizungumza tetesi kadha wa kadha pia zimetokea. Godlisten Murro tumezungumza tetesi kadha wa kadha pia zimetokea. Kwa hiyo hapa ni sehemu sahihi kweli kweli, tunakupa kile ambacho kilichopo bora. Nakumbusha moja tu ambayo nimezungumza naye Godlisten Murro kuhusiana na Kibabage. Tunamzungumza asubuhi, usiku anatambulishwa. Kwa hiyo tunaposema sisi ni Data Sports no bra bra, tunamaanisha tusubiri kuona mambo yatakuwaje. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brown James, lakini cha kukukumbusha kwamba wanatupa nguvu ni Mabati Bora TZ. Hawa ni wazalishaji na wasambazaji mabati Tanzania nzima. Wana mabati aina zote, migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau wana mabati yale ya mfano wa kigae. Unaponunua mabati kwao bwana, unapata misumari pamoja na usafiri bure, na kama haitoshi, ukinunua mabati kuanzia 80 utapata na simu ya kiganjani kama zawadi, na ile ofa ya misumari pamoja na usafiri bado ipo pale pale. Kubwa sasa, unaponunua mabati kupitia kampuni yako pendwa ya Mabati Bora TZ, waranti yake ni ya muda mrefu kweli kweli, miaka 10. Utakuwa unaangalia mabati yako, je, yapo kwenye ule ule ubora ama shughuli imekuwa tofauti? Na shughuli ikiwa tofauti bwana, unaruhusiwa njoo kwenye kampuni ya Mabati Bora TZ waulize imekuwaje, mbona mabati yenu mnasema bora, haya hayana ubora. Basi Mabati Bora watakusikiliza, lakini hatuamini kama unaweza kupata bati kupitia kampuni ya Mabati Bora TZ alafu lisiwe bora. Mimi naitwa Nicholas John, tayari imeshajitambulisha vya kutosha. Nyuma ya kamera ni Brown James, naye nimemtambulisha vya kutosha. Mwamba tulikuwa naye hapa Godlisten Murro. Hatuna la ziada, tukutakie pia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea. Bye bye.